Uvuti bangi na uvuti sigara, ndugu wa Yesu.
Na kwa nini mbona mliweka na
Unakula wa meli ya Yesu Kristo. Nataka kusema hii bwana Rais, tengeneza viwanda wa sukari hapa Kenya ndio upate tax. Au watu 200,000 uajiri hapa Kenya yetu. Pili, bwana Rais, tengeneza viwanda wa cotton, wa pamba, ajiri hao vijana 200,000, pata tax hapa Kenya. Sisi sio wajinga na sisi sio watumwa ya wazungu. Tatu, Mheshimiwa Rais William Ruto, tengeneza viwanda wa samaki, alafu piga marufuku samaki wa China wasiletwe hapa Kenya. Mheshimiwa Rais William Ruto, hatuwezi nunua uongo wako Mheshimiwa Rais. Mahali imefika bwana Rais, lazima tuelimishane wewe na sisi kama wananchi ya kwamba umetudanganya ya kutosha mwaka moja na mwezi 5. Ulisafiri jamani, tuko na shamba, tuko na makampuni. Sony Sugar ni pati ya kampuni ya Kenya, Mumias ni kampuni, Miwani ni kampuni. Hizo kampuni zote zikifufuliwa, watu 200,000 ajiri hapa Kenya, chukua tax kwetu. Sisi hapana wajinga, Mr. Rais. Mheshimiwa Rais, tunataka kuambia hivi, jenga viwanda, wacha kuharibu viwanda. Hatutaki nyumba. Nyumba haina manufaa ndugu yangu, na kuna hata nyumba moja umejenga. Hatuwezi ya kwamba unatuambia unitujengee nyumba na makampuni zote zinafunga. Tutapata ajira wapi? Wewe binafsi utapata pesa wapi ya kuchukua tax? Wewe kama rais. Mheshimiwa Rais, tafadhali, mimi kama mjukuu nipunguzie bei ya uongo, lakini pandisha bei ya sukari. Ya kwamba tuliona mapema ya kwamba William Ruto ataiba sisi wa Kenya, lakini cha ajabu leo hii yule mtu anajiita super governor baada ya ramba wapiga kura wake. Mheshimiwa William Ruto, mahali imefika, ile habari naweza kukupea Mheshimiwa Rais kama rais wa Jamhuri wa Kenya ya kwamba mahali imefika, ndugu yangu, nunua risasi ya kutosha kutuua, ama nunua sumu utuwekee katika kwenye unga na sukari. Hatuwezi kubali udikteta na hulka ya kudanganya Wakenya kila ukuchao. Makampuni zote zimekufa, tumebaki na Safaricom ambao wanaiba na serikali. Hiyo ndio kampuni moja imebaki wanatuibia. Hii Safaricom moja ni mwizi pamoja na hii serikali iliyoko mamlaka. Rate yao ya kukata credit iko juu. Rate yao kutuibia katika data iko juu. Ndipo tunasema Safaricom ni mwizi kama serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ya kutuma pesa wameongeza, waliungana na serikali wa UDA kutuibia sisi kama Wakenya. Ni serikali moja pia ni mwizi ambayo ni Safaricom. Hiyo ndio kampuni imebaki. Kampuni ya UDA wakora, kampuni ya Safaricom waiza maana ibia wa Kenya. Ya mwisho, watu wa Wiper na chama cha Wiper, Mheshimiwa Kalonzo, Wajaluo sio tuli yenu ya maandamano. Weka kwa akili yako Mheshimiwa Kalonzo. Pili, Wiper Party, sisi sio tuli yenu wa kufanya maandamano. Ni jana muliitisha maandamano nyinyi kama Wiper. Tunawatuma tena ya kwamba ule seneta wa Lamu aliyesema ya kwamba watu wahamishwe Lamu warudishwe makwao, huyo mama seneta tunakurudisha hivi bwana seneta, ya kwamba ambie Kalonzo amekaa mwezi 3 katika bipartisan, kila siku anachukua 50,000, piga kwa mwezi 3 atuletee, ndiye akuja tuambie mambo ya maandamano. Sisi wajinga. Party leader yenu ashakula mambo ya bipartisan imeisha, anatuambia turudi maandamano, ndiye atafute vile atalipwa. Kalonzo, sisi sio tool ya chama cha Wiper. Umelipwa 50,000 kila siku ukikaa katika bipartisan. Imeisha, sasa unatafuta pesa. Ati tulete maandamano. Ambia Wakamba waanze maandamano Machakos, Makueni na Kitui. Wakifanya siku mbili ikienda sawa sawa vile Kisumu, ita maandamano Kenya. Wajaluo sio tool yenu. Tunaumia vyote. No maandamano in Kenya. Ukitaka kufanya maandamano Wiper, fanyeni kwa nyumba yenu, kwa bedroom yenu. Mahali imefika lazima tuanzie Kalonzo kweli. Kalonzo, ungekuwa mwanaume ambaye anataka kukomboa Kenya 207 haungesaliti Jaluo. Iko, tutakukumbusha ndugu yangu, hata baba akusupport, tutakukumbusha.
Raila Odinga hajakuwa president wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu Kalonzo Musyoka, tutakukumbusha ndugu yetu. Raila Odinga ametangazwa na BBC 207, Kalonzo na Kibaki wakatuibia. Sasa nataka president, we cannot allow. Hautakuwa president wa Jamhuri wa Kenya hii Kalonzo Musyoka, unless turudishie William Ruto. Alisimama na Raila Odinga tukapata prime minister. Wewe umetusaidia nini kama Wajaluo? Wewe Kalonzo Musyoka, endelea kukwama na huyu kijana moja ndugu yangu. Endelea kukaa katika ofisi. Endelea kukua mheshimiwa. Endelea kukaa ndani ya gari.